Ambao mnatufuatilia katika kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgal, naomba niwasalimu ninyi wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninaomba niwakaribishe katika kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku asubuhi, na mimi ambaye ninazungumza pamoja nawe asubuhi ya leo ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal Mwanza, na naomba twende moja kwa moja katika kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, basi ikawa alipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu na Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njooni tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya. Na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne, nikajibu kwa maneno yale yale. Ndipo Sanbalati akatuma kwangu watumwa wake vile vile mara ya tano, na barua ya wazi mkononi mwake, nayo akaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno lilo hilo, ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudia kuasi, ndio sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu kusema, yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno haya. Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa maneno yako, kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike. Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Yesu Kristo asifiwe. Ni kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwamba usipotoshwe katika makusudi ulionayo. Usipotoshwe, narudia, usipotoshwe katika makusudi ulionayo. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Mambo yanayopotosha watu kuwaachisha makusudi, kuachisha malengo, kuachisha mipango waliokwisha kuwa nayo, kuachisha makusudi ya Mungu juu ya maisha yao, kuachisha kazi za kimungu ambazo amewapa na kazi zao wenyewe. Yako mengi, na nataka nikwambie moja ya njia zinazoweza kumfanya mtu akafanikisha kusudi loko mbele yake ni kujiepusha kupotoshwa, kujiepusha kuvutwa na mambo yanayoendelea katika dunia na mambo yanayokuja kandoni kandoni, ambayo yanakuwa na sababu au kusudio la kumfanya avutwe huku na huku na kuacha kusudi ambalo liko mbele yake. Yesu asifiwe. Habari ya ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu wakati wa Nehemia ilikuwa na vita vya namna hiyo, vita vya maneno, vita ambavyo lengo lake ni kupotosha makusudi, ni kufanya kazi isiendelee mbele. Lakini yuko mtu anaitwa Nehemia. Nimependa maneno aliyosema katika mstari wa 4 na wa 5, lakini pia mstari wa 9. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Biblia inasema, sorry, mstari wa 3 na mstari wa 4. Mstari wa 3 anasema, kazi hii naifanya ni kazi kubwa, nawezaje kushuka? Mbona kazi ikome hapo napoiacha niwashukie ninyi? Kazi naifanya ni kubwa. Hakuna jambo la muhimu kama hili la mtu kujua umuhimu na ukubwa wa kazi alionayo, wa malengo alionayo, wa huduma alionayo. Bwana sifiwe. Kujua huduma ya Mungu ulionayo, mpango wa Mungu ulio juu ya maisha yako, lengo lako la mipango ya maendeleo yako, kujua ni muhimu kiasi gani na ukubwa wake ni kiasi gani, kiasi kwamba unakuhitaji wewe Kuweka nguvu zako zote hapo na kuweka akili zako zote hapo na bidii yako yote hapo. Mambo ya watu, maneno ya watu ya kukatisha tamaa yasifanye ukadhani kusikiliza na kujielekeza huko kutakusaidia hata kidogo. Badala yake kutafanya likusudi la muhimu lokuwa kwenye maisha yako lipungue nguvu na lidorore na lisimame lisiendelee. Watu wengine hawaendelei kwa sababu wanakaa wakivutwa na wanachosikia. Upinzani unaokuja kinyume chao wanaupa attention kubwa kiasi kwamba wanapoteza nguvu za kuendelea na makusudi. Vita vinavyokuja dhidi yao vinachukua attention kubwa kiasi kwamba wanapoteza concentration, wanapoteza mkazo kwenye jambo lilokuwa la msingi kwenye maisha yao. Yaweza kuwa kwenye familia, yaweza kuwa kwenye huduma, yaweza kuwa kwenye kazi, yaweza kuwa kwenye maisha ya wokovu, yaweza kuwa kwenye mambo ya imani na kadhalika. Wakati mwingi vita vinaleta shida kiasi kwamba watu wanaweka nguvu, wanaacha huduma, wanaenda kwenye mapambano, wanaacha kazi ya Mungu, wanaenda kwenye mapambano, wanaacha nyumba zao, wanaenda kwenye mapambano, wanaacha malengo yao, wanaenda kwenye mapambano. Na ukishaanza kuishi maisha ya hivyo, utapoteza vingi na hautafika popote, hautafanikiwa kwa lolote. Maandiko yanasema hawakuacha kwa sababu amewajibu hivyo. Maandiko yanasema walibadili mbinu. Na mimi nataka nikuhubiri kwamba hata adui akibadili mbinu mara ngapi, baki kwenye kusudi lililoko mbele yako, baki kwenye mpango uliosimama mbele yako, baki kwenye malengo uliojiwekea, baki kwenye njia uliokusudia kuiendea katika jina la Yesu Kristo. Shetani kuja kwa sura hii na akishindwa akabadilisha sura ni jambo la kawaida. Shetani kumtumia huyu akishindwa akamtumia yule, akashindwa akamtumia na yule, si jambo la ajabu, ni jambo la kawaida. Mtu asiyekupenda akikupiga vita kwa njia hii akashindwa, akatumia na njia nyingine akashindwa, si jambo la ajabu kutumia njia ya tatu na ya nne, mbinu ya tatu na ya nne kuhakikisha kwamba anakuondoa kwenye makusudi. Lakini kitakachokusaidia, simama kama Nehemia kwamba kusudi ni hili. Walipokuja mara ya pili, walikuja mara ya tano, sorry, walikuja na njia nyingine, wakasema tumegundua ninyi hicho mnachokifanya, mnataka kumwasi mfalme wa Uajemi. Wakati huo walikuwa wakitawaliwa na mfalme wa Uajemi. Nataka kumwasi mfalme wa Uajemi, mnafanya ili mwasi. Kwa hiyo tunakwenda kupeleka ripoti kwa mfalme, vinginevyo njoni tujadiliane, tuone tutakusaidiaje. Njoni tukupe mawazo yatakayokusaidia kuepuka na hasira ya mfalme wa Uajemi. Nehemia akawajibu, hayo maneno yenu mnatunga hayo ni maneno mnatengeneza wenyewe, hakuna jambo kama hilo. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi kusikia maneno ambayo hayana ukweli, ni maneno ya kutengenezwa, halafu wanaacha makusudi, wanakata tamaa, wanaacha malengo yaliyoko mbele yao, wanaacha makusudi, wanalegea mikono yao katika kazi ya Mungu na katika nyumba zao pia, kwenye ndoa zao wanalegea, wanalegea kwenye ajira zao, wanalegea kwenye biashara zao na maeneo mengine, wanalegea kwa sababu wamesikiliza maneno ya kutungwa, maneno yanayotengenezwa na watu wasio na nia njema, watu wanaotumwa na shetani. Biblia inasema yeye akawajibu katika mstari wa 8 na wa 9, ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakuna jambo kama hilo, hakukufanyika mambo kama hayo usemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni.
Kwani hao wote walitaka kutogofisha wakisema au wakidhania kwamba mikono yetu italegea katika kazi na kazi isifanyike, lakini tulichokifanya sisi, nikasema nitaitia mikono yangu nguvu. Naomba maneno haya niyosema asubuhi ya leo yaitie mikono yako nguvu, yakutie nguvu kuendelea. Usilegee katika makusudi yaliyoko mbele yako, kwa maneno ya watu, kwa hila za watu, kwa mbinu na mambo kadha wa kadha ya kupotosha wasemayo au watendayo watu. Usilegee mikono yako kufanya kazi ya Mungu, kumwabudu Mungu, kulinda vitu vyako vya thamani. Usilegee mikono yako, na Mungu wa mbingu na nchi akupe neema katika haya. Hata kama ungepigana vita kutoka kila kona, ujue kuna lengo la muhimu kwenye maisha yako. Simama nalo muda wote, na Mungu atakuvusha katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, naomba niseme mbele zako ya kwamba neno lako ulilosema na kusihi kwamba liwatie nguvu wote waliolisikia, walioanza kuchoka wakilia kwa sababu ya mambo waliosikia, mambo yanayowatokea huku na huku. Baba, waimarishwe tena na kila mmoja ainuke tena akiitia mikono yake nguvu katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen.